Na mujambo na karibu kwenye kipenga cha michezo. Jina langu ni Cantona Joseph. Mashetani wekundu Manchester United wameshindwa kupata ushindi kwenye mchezo wa pili mfululizo kwenye ligi ya Uingereza baada ya kulazimika sare ya 1-1 dhidi ya wenyeji wa Fulham katika dimba la Craven Cottage, London. Mabao yalifungwa na dakika ya 73 na Smith Rowe, vilevile dakika 58 na Yoro. Hadi muda wa mwisho wa kipenga hicho ni kwamba Fulham walikuwa goli moja huku Manchester United wakiwa goli moja. Kwingineko, Kylian Mbappe amefunga magoli mawili huku Vinicius Junior akifunga moja ya kusaidia assist nyingine, wakati Real Madrid ikiilaza Real Oviedo 3-0 katika dimba la Novio Carlos Teixeira. Mabao hayo yalifungwa dakika ya 37 na Mbappe, ambapo alipokea assist kutoka kwake Arda Güler, ambapo bao lingine likafungwa dakika ya 83 na Mbappe akipokea assist kutoka kwake Vinicius Junior. Bao la tatu lilifungwa dakika ya ziada mazidadi dakika ya 93, ambapo Vinicius Junior alipokea assist kutoka kwake Brahim Diaz. Katika soko Ulaya, Newcastle wanajiandaa kupokea ofa nyingine kutoka kwa Liverpool kwa mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 baada ya mchezaji huyo leo wa ligi kuu kati ya timu hizo. Hayo yakijiri, winga wa Manchester City Savio bado ndiyo mchaguo namba moja wa Tottenham, ambako kocha Thomas Frank anataka kumsajili nyota huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 21 baada ya Spurs kumkosa Eberechi Eze miaka 27. Yakijiri hayo, Tottenham wameweka wazi kwa Man City kuwa wako tayari kulipa pauni milioni 60.7 kumpata Savio ambaye naye anatamani kujiunga na klabu hiyo ya London. Katika juhudi za kufanya usajili mzuri, Tottenham pia wamewasilisha ofa iliyoboreshwa ya pauni milioni 43 kwa ajili ya kiungo wa Como na Argentina Nico Paz mwenye umri wa miaka 20, lakini klabu hiyo ya Italia inashikilia msimamo wa kutaka dau la karibu pauni milioni 60. Manchester City na Arsenal na alikadhalika Liverpool zote zinaonyesha nia ya kumsajili winga wa Real Madrid na Brazil Rodrigo mwenye umri wa miaka 24, lakini hadi sasa klabu hiyo ya Uhispania haijapokea ofa yoyote rasmi kutoka kwa timu hizo. Kiungo mshambuliaji wa Brazil na West Ham Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 27 anayatiwa na vilabu vya Tottenham pamoja na Aston Villa. Monaco wako tayari kukubali ofa ya karibu ya pauni milioni 47.5 kwa ajili ya kiungo mshambuliaji wa Ufaransa Maghnes Akliouche mwenye umri wa miaka 23 ambaye pia yupo kwenye rada za Tottenham. Kipa Gianluigi Donnarumma amekubaliana masharti binafsi na Manchester City, huku klabu hiyo mbili zikiwa kwenye mazungumzo ya kukamilisha dili iliyompeleka kipa huyo wa Italia mwenye umri wa miaka 26 kujiunga na kikosi cha Pep Guardiola.
Kwingineko, kipa wa Ubelgiji Senne Lammens mwenye umri wa miaka 23 alikosa mechi ya Royal Antwerp Jumapili kutokana na mpango wa uhamisho wake pauni milioni 17 kujiunga na Manchester United. Haya kijiri hayo, kocha wa West Ham Graham Potter kwa sasa yuko salama dhidi ya kufukuzwa, lakini kocha huyo Mwingereza mwenye umri wa miaka 50 anatakiwa kuboresha matokeo haraka iwapo anataka kubaki kwenye nafasi yake huko London. Haya yakijiri, Chelsea wanaendelea na mpango wa kuwasajili winga wa Manchester United na Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 21 pamoja na kiungo wa RB Leipzig Xavi Simons wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 22 endapo watafanikiwa kuwauza baadhi ya wachezaji wao wasiokuwa na nafasi. Leeds wapo kwenye mazungumzo na kwa mkataba wa kumruhusu winga wa Ubelgiji Largie Ramazani mwenye umri wa miaka 24 kujiunga na Valencia kwa mkopo. Na hatimaye Arsenal wamekubali kumsaili kiungo chipukizi wa Ireland Victor Ozhianvuna mwenye umri wa miaka 16 kutoka Shamrock Rovers. Na kwa taarifa hiyo ambapo Arsenal wamekubaliana kumsaili kiungo chipukizi wa Ireland Victor Ozhianvuna mwenye umri wa miaka 16 kutoka Shamrock Rovers. Sina la ziada na kutakia kila laheri kwenye vipindi vinavyoendelea. Hiki kimekuwa kipenga cha michezo. Jina langu ni Cantona Joseph.